Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa hivi Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny kule Boomplay wanakuambia mambo ni ya moto kweli kweli. Mambo ni ya moto kweli kweli, na tunafahamu Rayvanny alikuwa mtu wa kwanza kabisa kufikisha streams milioni 100 kwenye Boomplay, ambako akafuatiwa na Diamond Platnumz pia naye akafikisha listeners au tunaweza tukasema streams au wasikilizaji milioni 100 kwenye Boomplay, au sio? Sasa hivi tunavyozungumza tayari mambo kule, mpambano ni mkali sana. Mpambano ni mkali sana kati ya Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz, lakini speed ya Diamond Platnumz inaonekana ni kali zaidi na zaidi kumpita Rayvanny. Sasa hivi tunavyozungumza hapa ni kwamba kwenye Boomplay Diamond Platnumz ana wasikilizaji milioni 102.8 na followers hapa naona anao 83,000, 86.3, au sio? Ya, hao ni followers kwenye Boomplay kule, na wasikilizaji ni milioni 102.8. Huyo ni Diamond Platnumz, akaunti yake verified kabisa, safi. Rayvanny Vanny Boy hapa naona yuko namba 3 na wasikilizaji ni milioni 102.7. Diamond Platnumz ni milioni 102.8 na Rayvanny Vanny Boy ana followers 148.7, 148.7, lakini Diamond Platnumz ana followers 86.3. So unaweza kuona speed ya Rayvanny kidogo ni kubwa zaidi ya Diamond Platnumz kwenye followers, lakini sasa kwenye listeners au streams, wasikilizaji wale, Diamond Platnumz amemzidi pointi moja milioni, huyu yeye ana milioni 102.8 Diamond Platnumz, Rayvanny ana milioni 102.7. So mchuano ni mkali. Akaja akasema huko Boomplay Diamond pamoja na Rayvanny ni wako sawa streams, yani wanachuana balaa. Rayvanny unaweza kuona kama kapoa, ila ni hatari sana kwa upande wa followers. Rayvanny kamwacha mbali sana bwana Simba. Huyu akaja akasema kwamba mwambie Rayvanny aje YouTube sasa, kwa sababu huko ametuacha, so mwambie aje YouTube. Huyu akaja akasema kwamba 4 ya Diamond Platnumz inaonekana inasikilizwa sana. 4 ya Diamond Platnumz inaonekana inasikilizwa sana. Huyu akaja akasema kwamba 4 ina mwezi mmoja, Rayvanny ana EP pamoja na album moja. Kwa hiyo kuanzia mwaka jana. Huyu akaja akasema kwamba Rayvanny ana nyimbo 94, Diamond Platnumz ana nyimbo 105. Ana album 3 na EP moja. Rayvanny ana EP 3 na album moja. Respect Rayvanny, yuko juu vizuri mno. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Boomplay inachukua kwamba anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema Boomplay picked up last year na Rayvanny alitumia opportunity, aliachia EP 3 na album moja. Yes, Diamond Platnumz ana nyimbo nyingi lakini hazina impact juu ya timing ya Boomplay. Example, angalia Zuchu ana nyimbo chini ya 30 lakini ana streams zaidi ya milioni 65. So imagine angekuwa na EP zingine 3. Anasema kwamba probably sasa hivi angekuwa na wasikilizaji milioni 150. Huyu hapa akaja akasema kwamba Rayvanny katoa EP 4 na album moja kwa mwaka mmoja na nusu. 4 ina mwezi mmoja tu. Anasema tu lakini tunasahau hilo leo. Kwa sababu kwamba Rayvanny alitoa nyimbo nyingi sana, mara EP mara album kwa kipindi hiki cha miaka miwili ambacho Boomplay ilipoanza kuwa ya moto, huku Diamond Platnumz akitoa nyimbo 4 tu kwa mwaka. So hiyo ilichangia streams na followers wa Rayvanny kuongezeka sana kwenye Boomplay kuliko Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba na Harmonize yule ndo kiboko.
Kwa sababu kwamba ache uongo, Diamond Platnumz ana nyimbo nyingi kuliko Rayvanny, ana nyimbo 105, Rayvanny ana nyimbo 94. Kwa sababu kwamba soma kwanza comment yangu uelewe nilichokiandika. Kwa sababu kwamba Harmonize katoa albamu mbili pia na nyimbo 165, lakini angalia ana streams ngapi. It's now about realizing songs, it's about good music. Anasema kwamba kama ukitoa nyimbo kali hata kama ni mbili tu watu wataenda kusikiliza. Kwa sababu kwamba kwa kipindi cha miaka miwili ukiachana na 4, Mondi katoa kama nyimbo 4 tu kila mwaka, ndio kuchangia, ndo kimechangia yeye kuwa chini. Maana kitu kama album pamoja na EP huwa vinaongeza sana streams sana, yani kama vinafanya vizuri. Ila ukiangalia album zote za Harmonize hazijafanya vizuri kama ile ya kwanza yenyewe ina streams milioni 2, ndio maana namba zake hazipandi. Akaja akasema kwamba kwa kipindi cha miaka miwili Mondi katoa Jeje, Hainisumbui, Ongeza wa Kamata, Gimi, hiyo anasema unachezaje, Gidi, ambazo hizo zote ni single plus 4. Anasema na tunajua promotion anazofanyaga Diamond Platnumz ni super. Rayvanny katoa Flower Part 2 bila kelele, bila listening part, bila media tour, promotion yoyote. Anasema kwamba bila hata video hata moja, ukiacha zile alizotoa mbili tayari. Anasema kwamba you just have to respect Rayvanny. Tunajua Diamond will always be number one, but Rayvanny anasema kwamba is breathtaking. Anasema kwamba nenda hata Spotify, YouTube, Shazam, mtandao pekee ambao Rayvanny yupo slow ni Audiomack 2, lakini pengine pote anapiga sana, anaupiga mwingi, kwa sababu kwamba hata Nandy ameshamshinda followers Boomplay, what matters streams. Huyu mwingine akaja akasema kwamba tuletee na Kilandage tuone, ama yeye kaamua kuwekeza kwenye kiki na sio kazi. Sasa kwamba Konde Boy ana Konde Boy msemaje huyo? Kwa sababu kwamba King Alikiba naye ana views milioni 10 plus. Kwa sababu kwamba Konde Boy forever for everybody. Kwa sababu kwamba kwani huyo Diamond ni nani asiachwe jamani, mbona mnamfanya Mungu mtu? Anasema kwamba uweze shika namba moja kila siku, msituchoshe, Simba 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 Simba. Anasema kwamba hawezi kukalia kiti miaka yote, ndio maana hata urais unazamwe bo.